Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Msikilizaji, basi tayari dakika 20 toka timie saa 2 kamili za asubuhi. Kama tulivyotangulia kusema mwanzo kwamba tutakuwa na diwani wa kata ya Kirumba Bwana Weso. Leo tena ni siku nyingine, tuliachana siku ya ilikuwa mwaka jana kama sikosei.
Ndio,
Wakati huo anafafanua sasa kuhusu hizi barabara na mikakati ya wanakirumba, nini hasa kinaendelea. Naona mambo ni mazuri kwa sasa. Tunaona sasa barabara zinaenda safi.
ndio.
Hongera sana.
Asante sana,
Karibu sana studio za Living Water kwa mara nyingine.
asante sana bwana.
Habari za siku nyingi kwanza.
Njema kwa uwezo wa Mungu tu bwana.
Maendeleo.
Maendeleo kama unavyoona katika macho yako na sura yako na ya Watanzania ya Wakirumba.
Ehe. Kwa kweli mambo ni mazuri.
Naona.
Kweli.
Tunaona kwa sababu sasa barabara zinapendeza.
Tumpe hongera kidogo. Najua tunampa hongera, hongera sana kwa niaba ya wananchi.
Ndiyo, tunampongeza jamani.
Kwa kweli
Ehe.
Asante sana bwana.
tunaona kitu hadi karibu yetu hapa tunaona.
Ehe. Ehe.
Wanasema bana, lazima tushukuru kwa kila jambo.
Ndiyo. Usipokuwa na shukurani kwa kidogo, basi hata kikubwa huwezi kushukuru.
Basi. Huwezi kushukuru.
Bwana Weso, najua kwamba kata zingine ni shida kidogo, huku ulikofika wewe kuko vizuri zaidi.
Ndio.
Hebu tupe siri kidogo. Tuliachana mwaka jana ukatupa mrejesho kidogo, lakini sasa hebu tupe mikakati mlikofikia sasa, mambo yakoje?
Kwanza siri ni kwamba sisi Kirumba ni kata iliyoko ya mjini. Ukiangalia halmashauri ya manispaa Ilemela, Kirumba ndio kata ya mjini.
Ndiyo.
Na wakati nagombea udiwani nilikuwa nikiamini kwamba jina letu, hadhi yetu, heshima yetu hatufanani na hali halisi jinsi ilivyo.
Ndiyo.
Ukiangalia upande wa barabara, upande wa maji, wakati nagombea mwaka 2020 vitu vilivyonikera vilikuwa ni viwili, lakini vingine pia vya kijamii nikawa nimeviingiza ndani. Kwa hiyo nikaona nifanye ushirikiano mkubwa katika chama na serikali na hasa mwakilishi wao wa kata ya Kirumba kwenye baraza la madiwani kusimama imara kuhakikisha Kirumba tunaibadilisha, nikishirikiana na Mheshimiwa mbunge Angelina Mabula na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuleta mabadiliko katika kata yetu ya Kirumba ili ifanane na jina na sifa zetu.
Kwa hiyo ndio maana tunaona mambo yako vizuri.
Na atakuwa vizuri zaidi. Mbunge yupo, rais yupo, diwani yupo, kazi iendelee.
Amen. Kulikuwa na kerokero nyingi sana. Naamini kwamba watu walikuwa wanalalamikia soko, lakini pia barabara. Hii barabara inaenda mpaka wapi? Sasa tunaunga Ibanda sasa, si ndio maana yake?
Hii barabara ya kutoka Azania Benki kwenda Kabohoro Gengeni yenye urefu wa kilomita 1 itakoma pale, lakini pia tutakuwa na kipande cha barabara kutoka La Cairo Godown kwenda Kiungi ambayo kukutana na hii barabara inayotoka Azania Benki ili kuunganisha hayo maeneo mawili. Lakini pia Mungu akitusaidia, mwezi wa 10 tutafanya kadiri iwezavyo kuhakikisha kwamba tunamaliza kipande cha Kabohoro Gengeni kwenda juu pale kwa Mzee Alfani Katabaro, ambapo tunaenda moja kwa moja kwenye kona ya mtaa Bukoba kuunganisha na barabara ya lami inayotoka Kirumba Sekondari kuja mpaka kona ya mtaa Bukoba. Kwa waliokerwa barabara hiyo itakuwa 100% nimeimaliza, ambayo ndio kero ya wana Kirumba wengi wanaopitia njia ile
Na hiyo yanatekelezwa mwaka huu.
mwaka huu.
Kwa hiyo tatizo zimeisha sasa.
Tatizo ya barabara ya Kabohoro imekwisha na ndio itakwisha, kwa sababu kama tulikuwa tuna 100% basi barabara ile imeshafikia 70%, bado 30% ambayo nataraji kwamba kwa uwezo wa Mungu kwa bajeti ya 22/23 moja ilikuwemo hilo, lakini mshukuru pia meneja wa TARURA kwa kunithibitishia, lakini mbunge pia Angelina Mabula mama yangu kwa kusisitiza zaidi kwamba tuhakikishe kwamba barabara ile tunaitengeneza kwa kipindi hichi, na naamini itatengenezwa kwa kipindi hichi kwa sababu ndio kitu kilichobakia katika main road ile ya kata yetu ya Kirumba.
Nitaka kujua sasa pesa hizi zinatoka kwa mfuko upi? Mfuko wa jimbo au kutoka serikali kuu?
Pesa zinatoka kwenye mfuko wa jimbo halmashauri, ndio, kwa kupitia meneja wa TARURA ambaye ndio msimamizi wa kazi ya serikali.
Kwa hiyo yote hayo utekelezaji wake ni mfuko wa jimbo. Aha, na
Ni ukisema mfuko wa jimbo maanake kuna mfuko wa jimbo wa mbunge, ni mapato ya halmashauri ya manispaa Ilemela.
Aha.
Maana ukichukua mfuko wa jimbo za mbunge ambazo sio binafsi, ni mali ya serikali, lakini katika mfumo wake anakuwa na mamlaka yeye kupanga sehemu ambazo anaona zinatakiwa zifanyike kwa kipindi hichi au kipindi kile, kwa sababu yeye anatembea kata wilaya zote, kata 19, wilaya yote na kata zake 19, kujua kwamba hapa pana shida gani na hapa pana shida gani.
Mfuko wa jimbo ni pesa za mbunge binafsi. Zina utaratibu.
Kwa hiyo inamsaidia pia kuondoa changamoto ambazo zinaendelea kwa kipindi kile.
Najua kwamba Kirumba ilikuwa na changamoto nyingi. Sasa zingine sasa tunaona kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea. Mwanzoni kabisa ulitueleza kuhusu soko lile la pale Kirumba. Sisi tunakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri, liko kwenye mchakato.
Ehe, na mchakato wake tulisema kwamba kuja kufika mwishoni mwa mwaka jana mambo yangeanza, si ndio?
Ndio.
Ehe, kipi hasa kimesimama pale?
Kazi inaendelea. Ujue mradi ule sio mradi wa serikali ya ndani. Mradi ule ni mradi wa World Bank, lakini wanaikopesha serikali ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna taratibu zake, kuna prosesi zake za kisheria. Pindi watakapokuwa wamezikamilisha mradi ule utaanza rasmi. Lakini nataraji nilivyoongea na Injinia Juma alinipa mtazamo akiniambia ndani ya mwezi wa 9 mpaka wa 10 mradi unaweza ukaanza rasmi, kwa sababu sasa hivi ndio wametangaza tenda ya mzabuni ambaye anaweza kufanya kazi ile. Lakini mzabuni wa tenda ile si mzabuni kama wa mapato ya ndani. Yakishakuwa mapato ya nje, maana yake wazabuni wanatangaziwa kiworld, kidunia. Yaani mtu yote anaweza kuomba, Mchina, Mjerumani, Mwingereza, kwa sababu ya mradi wenyewe wa World Bank. Sasa mfumo wao unaendesha prosesi zao za kumpata mkontrakt. Kwa hiyo wakimpata wataanza kuitangaza rasmi na kuweka mabango yao na kazi ya serikali kuanza kuendelea, ikiwemo barabara ya lami kilomita 2.9, lakini pia ikiwemo na soko la ghorofa ambalo wakazi wa Kirumba watanufaika katika fedha hiyo yenye thamani ya bilioni 17. Kama kutakuwa na ongezeko basi ni mipango ya serikali, na kama zitashuka ni mipango ya serikali, lakini mimi kama diwani nafahamu utaratibu ulikuwa ndio huo.
Ndio bajeti. Kuhama kule mpaka kuja hapa wananchi kwa maana ya wafanyabiashara wameridhia sasa, hamna malalamiko?
Wameridhia, na hatukufanya tu kihuni, tumefanya vikao tukaridhiana, na ndio tukawaweka hapo kwa muda, na wanaendelea kufanya biashara zao. Changamoto ndogo ndogo hazikosekani katika mambo ya kijamii, lakini wanaenda vizuri na biashara zao zinaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu, amani ipo, na hata pale panapotokea mikingamo kidogo tunajaribu kutatua changamoto hizo. Kazi za serikali zinaendelea na maendeleo yanaendelea. Uchumi umeingia mwaloni sana, una masoko mawili makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana pesa zote za Kirumba zimehamia eneo la Magomeni, kwa sababu kuna masoko mawili makubwa ambayo yanaweza yakaingiza uchumi katika eneo hili, lakini pia katika kata yetu ya Kirumba na halmashauri ya manispaa Ilemela.
Ndio.
Uchumi unaongezeka tu.
Mshukuriwe sana kwa mikakati mingi ambayo mnaifanya.
Amina.
Natumaini kwamba sasa kulikuwa na mchakato wa kuhamisha wale ule mnada.
Ndio.
Naona sasa hivi wanafanyia biashara zao. Mliafikiana hivyo au ilikuwaje?
Mchakato wa kuhamisha mnada sijausikia, ndio nausikia kwako mwandishi.
Wakati tunazungumza tulisikia kwamba walikuwa wanasema wanapeleka Ibanda kwa mujibu wa taarifa ambazo tulikuwa tunazisikia.
Unapanda kule Ibanda ziwani.
Mimi sifanyie kazi maneno ya mitaani, nafanyia kazi maneno ya vikao. Sasa baraza la madiwani tumekaa tukazungumza tukakubaliana, hapakuwepo na jambo la kutoa mnada wa Magomeni. Hili ni jambo nimelisikia kwako mwandishi wa habari. Mnada unaendelea kuwepo, lakini wafate sheria, waangalie mazingira ya usafi, lakini pia kama itabidi kusimamia katika swala la ulinzi pia kwa ajili ya watu kutokuibiwa mali zao na vitu vyao pia, na wenyewe wajitahidi kutengeneza mfumo wa ulinzi katika sehemu ya Magomeni.
Ndio.
Lakini mnada sina taarifa kwamba unaondoka, na wala sijawahi kukaa kikao tukakubaliana kuutoa, isipokuwa nilisikia tu maeneo mengine ndio wanataka kuiondoa minada hiyo, lakini kwa kata yangu sijasikia hilo jambo, unabaki pale pale.
Ndio. Ndio. Aha. Unabaki pale pale. Ndio.
Kwa hiyo wafanye kazi tu, wafanye biashara zao bila shida.
Wafanye biashara. Kuondoa mnada ni kushusha uchumi pia Kirumba. Ukiwepo tunapata, hata kama halmashauri haipati, lakini bado wananchi wanaweza kujiwezesha katika kiuchumi. Wengine ukiuza hichi, mwingine akanunua nyanya, mwingine akanunua shati la mtu, mwingine. Kwa leo tunapata rotation ya mzunguko wa kiuchumi katika eneo letu la Kirumba, lakini pia na eneo hili la mtaa wa Magomeni wananufaika na hiyo. Lakini pia kwa sababu eneo hili lina wafanyabiashara wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na wenyewe pia wananufaika na masoko hayo mawili makubwa.
Asante.
Ya, asante Mheshimiwa Diwani, na nitaka kujua kidogo, kuna barabara inajengwa pale kona ya kwenda kutoka mtaa Bukoba, yani kutoka pale kuna tunasema Kabohoro ya juu kule.
Ndio.
Ya, kuna barabara inajengwa kwenda mtaa Bukoba, yani kuelekea mtaa Bukoba Center pale.
Ndio.
Na inajengwa na watu gani? Na tunaona ile barabara itakuwa ni kiwango cha lami au itakuwa ni barabara ya kokoto?
Mradi ule ni wa TASAF. TASAF ni watu ambao wanajenga barabara hile, lakini ni ukiuliza kiwango, basi mradi ule utakuwa ni kiwango cha mawe na lakini TASAF ina sheria zake. Wale walengwa wa TASAF ni watu ambao wenye maisha kidogo ya chini, ndio wamepewa ule mradi kwa ajili ya kulisimamia hilo jambo la hiyo barabara yenye thamani ya shilingi milioni 210. Lakini pia barabara ile itakuwa, ukikaa huku barabara ya lami unaiona kama namba 9, lakini ukiingia katikati mwisho wa senta pale utaiona kuwa ni namba 6. Kwa hiyo barabara ile kimchoro inaonekana 6 na namba 9 kwa sababu itaenda mpaka senta, inakata kidogo, inaingia kwenye shule ya msingi Kirumba, inakuja hapa kwenye bodaboda, ndio utaiona kuwa ni namba 6. Lakini ukisimama barabara ya lami utaiona kuwa ni namba 9. Lakini mradi ule unasuasua kidogo kutokana na mifumo ya TASAF ya kujitolea, kwa sababu ingelikuwa miradi ya kumpa contract tu ingekuwa saizi labda tushamaliza ile barabara. Lakini kwa sababu mifumo yao ni kuendesha watu kwa ajili ya kupata ajira, kwa ajili ya kutengeneza uchumi pia wao kwa kuweza kujisaidia, na ndio maana tunasuasua, kwa sababu wanaofanya kazi pale wenye umri wa miaka 50, 60, 60, 50 mwisho, maana 60 atakuwa amestaafu hawezi kufanya ile kazi, lakini 40, 50 wengi ndio wanaofanya kazi ile sasa. Lakini pia na mapato, kulipwa posho zao zinasumbua sana, kwa hiyo inakatisha pia moyo wa watu kujituma zaidi katika kufanya kazi. Sasa niombe tu serikali kwa mfumo ule wa TASAF
Ya kuhusu barabara hiyo ambayo iko kwa TASAF. Nataka kujua kwamba ina maana wale wanaojenga ni wale wenye ule umri ambao unalengwa na TASAF.
Ambao ni watu ambao hali zao ni za chini, ndio wanakuwa vibarua, ndio wanakuwa wanafanya hizo kazi pale na wanalipwa kwa muda wa masaa 4 shilingi 3,000. Sasa ikifanya mfano akifanya asubuhi saa 1 wakiingia mpaka saa 4 wanakuwa wamemaliza, wanaondoka. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kumaliza ile kazi kwa kipindi kifupi, kwa sababu kama ingekuwa ni mcontract kapewa, ingelifanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa 12 au saa 11, jinsi atakavyoona inafaa kutokana na makubaliano yake, ingelikuwa ule mradi umeisha mapema sana. Lakini naamini kama serikali itajipanga vizuri kuhusu pia malipo yao, naamini hilo swala litaisha kwa kipindi kinachohitajika. Lakini waombe tu serikali waongeze nguvu katika kuhakikisha wanawawezesha wale wafanyakazi ili wapate moyo wa kufanya ile kazi ambayo ni ya kijamii, lakini pia ya kutengeneza ubora wa serikali.
Ya, vipi mikakati ya maji kwenye kata yetu ya Kirumba? Tunaona kidogo maji imekuwa ni afadhali, na unazungumzaje swala hili la maji kwa kata yetu ya Kirumba?
Mimi wakati nagombea udiwani mwaka 2020, moja ya jambo ambalo lilikuwa ni kero pia ni maji. Na wananchi walikuwa ninapotembea wananionyesha ndoo za maji, wengine wananionyesha sufuria za maji, wengine wanachukua maplastiki ya maji wananionyesha kwamba hiyo ndio kero yao. Mheshimiwa diwani mgombea, utakapofanikiwa, kero yetu ya kwanza ya kuitatua ni maji katika eneo letu. Ukiangalia jiografia ya kata ya Kirumba ni milima.
Na watu wengi hawakuweza kuamini kuwa maji yanaweza yakafika katika milima hiyo. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Angelina Mabula, nimshukuru Mheshimiwa Rais, waliweza kushirikiana nami vyema na ni vizuri zaidi kuhakikisha maji tunayapata. Kwa mfano leo kuna maji ya Vei ambayo tumefunga kwenye kata ya Kirumba nyumba zaidi ya 700 na kitu. Kwa hiyo tumeitatua hiyo kero kwa kupitia maji pia ya Vei, ambayo maji ya Vei mwananchi anapaswa kulipa shilingi 21,000. Lakini pia tumeendelea kufunga maji ya MWAUWASA ambayo hutegemea na urefu wa sehemu kulinganisha na thamani na gharama inayostahili kufanyika pale. Unaweza ukakuta mwingine analipa 280,000, mwingine 300,000 mpaka 700,000, hutegemea na umbali aliyokuwa nao. Kwa hiyo maji ya Vei yamefungwa nyumba 700 na kitu, na sasa hivi tunakamilisha Kigoto nyumba 140, lakini na Ibanda Ziwani nafikiri mwezi ujao, kwa mawasiliano mazuri na mama yule meneja wa Vei alinithibitishia mwezi ujao tunafunga Ibanda Ziwani nyumba 30. Kwa hiyo ni mradi ambao umesaidia sana wana Kirumba, lakini pia ni wanasi katika swala la maji wajaribu kulipia bili pia ili kutia moyo kampuni iweze kusaidia kuleta miradi mingine. Lakini kuna jambo pia la maji ya MWAUWASA, ukienda tu naenda kufuata utaratibu, unalipa, unafungiwa maji yako. Kwa hiyo swala la maji Kirumba naamini liko kwenye 85% tumelitatua, na sioni mwananchi anayepita na ndoo za maji mabarabarani.
Mhm.
Ya.
Mwingine anaweza akawa anajiuliza sasa, maji ya Vei inakuwaje?
Maji ya Vei ni ya wahisani.
Ndio.
Ni watu wa Holland ambao wakishirikiana na serikali ya Tanzania ndio msaada wao wameuleta katika mfumo huo wakitumia jina la Vei, lakini kwa utaalamu zaidi ni kwamba ni maji ya wahisani na serikali ya Tanzania chini ya Holland katika nchi hiyo.
Mm. Mm. Ah. Aha.
Kuna mikakati ya kujenga, nilikuwa najengwa vyoo vya taka vinapita kwa mabomba choo hadi kwenda choo kimoja kwenda choo kingine. Huu mfumo ukoje? Maana unaona ulipita nyumba chache, lakini mwisho wa siku sasa sijaona kwenye nyumba zingine tena.
Ukisema vyoo taka unakosea, ni mfumo wa maji taka tunauita.
Ya.
Na ule pia ulitokea uhisani wa wafadhili wakafunga, kuna mahala hawakutumia wananchi gharama zozote, lakini kuna sehemu ambazo wananchi walitumia gharama. Napenda nilizungumza hili kwamba katika kata ya Kirumba mfumo wa maji taka huko eneo la Kirumba kati, ambapo ikiwemo na hii Magomeni, kuna Mlimani, mtaa Mwenyekiti Kipara, nafikiri ni maeneo hayo mawili, lakini wenye viti karibuni wanne wanatumia mfumo wa maji taka.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukiangalia kata ya Kirumba karibuni mitaa 8 haijaingia katika mfumo wa maji taka.
Mhm.
Sasa ni tulijaribu kuongea na watu wa maji, wakasema wanalifanyia mchakato, watakapokuwa tayari watatufahamisha ili maji taka endelee. Maji taka yanasaidia mambo mengi kwa ajili ya pia usafi, kwa sababu kila mtu akitumia mfumo anaotaka yeye anaathiri jamii.
Mm.
Kwa hiyo lazima maji taka apewe nafasi yake, lakini pia na watu wa MWAUWASA wajitahidi kuweka maji taka katika ubora, kwa sababu tunapofikia mahala eneo kama la Magomeni huwa maji machafu yanamwagika sana katika mifumo ya maji taka, na inakuwa ni kero na ni kelele nyingi, hasa eneo lile la Bismarck, lakini pia na Kirumba Mwembe Sangara pale huwa maji taka maskipu yale yanamwaga nje.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hili swala ni la msingi pia watu wa MWAUWASA kulisimamia kwa makini katika sekta ya maji taka ili tuweze kwenda vizuri na wananchi wetu na isiwe kero, hasa ukiangalia kipindi cha 24 tunachaguza serikali za mitaa, lakini mwaka 2025 tunafanya uchaguzi wa nchi ikiwemo rais, mbunge pamoja na diwani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo naomba MWAUWASA wawe makini katika kutekeleza nafasi zao ili isiwe hoja kwa wananchi kuwa changamoto ya kutunyima nafasi tena ya kugombea kwa kupitia mfumo wa maji.
Mhm.
Na kuna barabara, kuache barabara kuu ambayo inatoka hapa kwenda banda ya juu. Zipo mikakati ya barabara, ni mikakati gani mnachukua kujenga barabara za mitaa ambazo zinapita katikati ya milima? Kuna barabara zingine zimejengwa, zingine hazijajengwa. Shida iko wapi?
Shida ni pesa. Shida ni pesa, shida ni bajeti, kwa sababu hakuna anayependa kibaya, kila mtu anapenda kizuri.
Mm.
Ukiona hiyo kazi imefanyika tu hapo Kirumba, ndugu mwandishi, basi unipongeze sana hata hatua iliyopo sasa, kwa sababu si jambo la laini laini tu.
Ndio.
Bajeti ya shilingi bilioni 1.2 ambayo inatengwa kwenye halmashauri ya manispaa Ilemela.
Ndio. Si haba.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliongeza bilioni 1 kwenye mfumo wa TARURA, lakini bado Mama Samia Rais akaongeza milioni 500. Kwa hiyo tukajikuta tuna kabajeti yako ambako ndio tulikuwa tunabanana, kila mtu anakataka kwenye kata yake. Sasa Kirumba kama mimi diwani nikapata milioni 500 Kabohoro Sekondari, milioni 490 kutengenezewa kale barabara ile inayotoka Kabohoro Sekondari kuja moja kwa moja mtaa wa Bukoba. Hapakuwa na kazi nyepesi nyepesi, kwa sababu hiyo hela kila mtu anaiangalia kwenye kata yake.
Ndio.
Lakini pia kupata milioni 900 na laki 9 barabara ya Azania kutoka Azania Benki kwenda Kabohoro Gengeni haikuwa kazi nyepesi kama watu mnavyofikiria.
Ndio.
Ni kazi nzito, kwa sababu kila diwani na yeye anataka kuendesha eneo lake ili aonekane amefanya. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika, lakini pia hizo barabara unazozisema tutaendelea nazo, kwa sababu kama Watanzania wataniamini 25 30, naamini Kirumba itakuwa kama Bangkok.
Kweli.
Nitaibadilisha sana.
Hiyo point hiyo.
Kwa kweli, kwa vile mimi nimeishi huu mtaa kwa miaka mingi kidogo, naona kwa kweli kuna hatua. Toka wakati uchaguzi ule unafanyika mpaka sasa hivi kuna mabadiliko. Vipi sasa katika swala la elimu katika kata ya Kirumba? Hali ikoje? Maendeleo yanaendaje? Tutarajie nini katika upatikanaji wa madarasa, yani elimu kwa ujumla?
Chakula.
Mi naona mwandishi umejikita sana kwenye barabara, lakini elimu naona ndio na yenyewe pia imefanya kazi kubwa.
Ndio.
Kata yetu ya Kirumba wakati nachukua madaraka mpaka sasa hivi kuna mabadiliko makubwa katika swala la elimu.
Ndio.
Lakini si mimi tu, ili swala la elimu labda nimpe pongezi kubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nimshukuru mbunge Angeline Mabula. Anaitwa Mheshimiwa Diwani Wessa Juma wa kata ya Kirumba. Nimo kwenye ziara kukagua miradi ya serikali na sasa hivi nimekuja kwenye barabara ya Kabohoro inayotoka Azania Bank kuja mpaka Kabohoro Gengeni yenye urefu wa kilomita 1. Naona mkontrakti wa Nyanza Road anaendelea vizuri na kazi yake, lakini pia nimeona kuna taa za barabarani wanaendelea kusimika miti ya ufungaji. Kwa leo niwapongeze sana serikali, lakini mpongeze pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi katika kata yetu ya Kirumba, lakini pia nimpongeze mbunge wa Mheshimiwa Angeline Mabula kwa kusimamia pia fedha hii kuhakikisha inakuja katika halmashauri ya manispaa Ilemela. Lakini pia na mimi diwani kutoa mchango mkubwa kuhakikisha mradi huu unafanyika hapa na usimamizi mzuri. Lakini pia nishukuru na ODC yangu kwa ushirikiano mkubwa tunaonyesha. Lakini pia niwashukuru na mabodaboda hawa kwa jinsi wanavyonipa hamasa, wanavyonitia moyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendesha miradi ya serikali, lakini hata wananchi pia wa Kirumba miradi wanaipokea kwa nia nzuri, wanaipokea vizuri, lakini pia wanazidi kunipa moyo kuhakikisha kwamba tunaendelea na barabara ya Kabohoro kutoka hapa tulipo kwenda mpaka Kabohoro kona ya mtaa wa Bukoba kwa ajili ya kupata pia barabara yenye kiwango kikubwa. Inawezekana ikawa Chazege kama meneja wa TARURA alivyonieleza. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Kirumba tutaibadilisha. Kirumba ni yetu, tushirikiane kuijenga. Lakini pia labda jingine nazungumzia pia kuna kipande cha kona pale mtaa Kiungi inaenda kwenye godown la Lakairo, na lenyewe pia nafikiri natarajia litafanyika kazi kwa kipindi kijacho kama wiki 2 au 3, na barabara ile pia itakuwa katika kiwango cha lami. Kwa leo nishukuru sana serikali kwa kuniletea miradi katika kata yetu ya Kirumba, na ninaamini tutaendelea kwenda vizuri katika miradi hiyo.
Kwa jina naitwa Dawson Silas, ni mkazi wa hapa, ni bodaboda wa hapa Kabohoro. Kwa kweli, kwanza namshukuru diwani kwa kuona hapa, kwa kweli barabara ilikuwa chafu sana, na madiwani wengi wamepita, lakini hawakuweza kufanya kitu kama hiki. Kwa kweli mpaka alikofikia hapa, kwa kweli kazi amepiga, kwa kuwa sisi tulikuwa tunapinga pinga, lakini ahadi zote alizoziahidi naona kwa 80% zote amekamilisha. Alituahidi taa hizo hapo zenyewe zimefika, Aliahidi akina mama taa za hapa gengeni barabarani hapa na penyewe ameleta. Kwa kweli kama vile wapinzani amewaziba mdomo. Yaani amefanya kazi kubwa.
Kwa majina naitwa Ismaili Kristiani Kayumbu. Kwa kweli tunamshukuru diwani wa kata ya Kirumba kwa maendeleo ambayo ameweza kutuletea. Kwa kweli barabara kuanzia pale mwisho wa lami kupanda mpaka Ibanda ilikuwa ni barabara chafu sana, ila kwa diwani huyu aliyopo sasa hivi tunaona juhudi zake ni kubwa sana, kuanzia pale na hapa alikofikia, na anatuahidi kuanzia hapa alipofikia kupanda mpaka huko juu. Kwa kweli juhudi zake ni nzuri sana, tunamshukuru sana diwani.
Hili eneo ni eneo la mtaa wa Kigoto. Eneo hili lilikuwa lina kero sana. Maji ilikuwa limepasuka huku, maji yanajaa barabarani kote. Kwa hiyo ilikuwa pia upatikanaji mzuri ulikuwa haupo, lakini magari mengi yalikuwa yakikwama. Lakini pia eneo hili ni eneo ambalo wanakaa jeshi la polisi, ambalo ndio makazi yao jeshi la polisi, na watumishi wao wengi wanaishi hapa. Kwa hiyo eneo hili lilikuwa halipitiki. Basi mimi kama diwani kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge Angeline Mabula, lakini pia kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, waliweza kutuletea shilingi milioni 38 tukaweza kutengeneza huu ukingo wa Ziwa Victoria. Ukingo huu una faida nyingi, wanakuja watu mbalimbali, watalii, watu wa ndani kuja kupiga picha, kuona view ya Ziwa Victoria. Hata mwandishi wa habari ukitizama hapa unaiona view ya Ziwa Victoria. Unaona Victoria yote, unaona mlima wa Capri Point, unaona hata majengo yetu makubwa yani CCF ambayo yamejengwa katika halmashauri, unaona Bugando. Kwa hiyo imekuwa ina eneo zuri sana kwa kupigia picha za watu. Wanakuja wazungu, wanakuja Wahindi, Waarabu kwa ajili ya kupiga picha sehemu hii. Kwa hiyo pia tumeweka utalii katika eneo la Kigoto. Wananchi wengi wanapenda kuja hapa kwa ajili ya kupumzika na wengine hata kufikia mahala kupiga picha. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Angeline Mabula kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa kuleta fedha katika halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, lakini pia nimshukuru Meya pamoja na mkurugenzi pamoja na meneja wa TARURA kukubali ombi langu hili na kuleta mradi huu katika kata yetu ya Kirumba ambao unavuma katika eneo la Kirumba kwa ajili ya upigaji wa picha. Katika ilani yetu ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi, hili ni eneo ambalo liko kwenye kata ya Kirumba, lakini ni eneo ambalo ni barabara hii kwa mfumo wa serikali ni mchoro wa barabara ambao unatoka kule Songa Mbele unakuja moja kwa moja Kigoto. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa ya Ilemela imetoa fedha shilingi milioni 2,500,000 kwa ajili ya kuvunja yale mawe makubwa au majabali. Kwa hiyo tumefanya uvunjaji wa haya mawe, lakini wananchi pia wanahitaji kutoa jitihada zao kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali kuanza utaratibu wa kupanga haya mawe. Na wananchi wameshafanya vikao mbalimbali kwa ajili ya kuunga mkono kwa kutengeneza barabara hii. Barabara hii ina faida gani? Ina faida wananchi wanaunganisha mitaa, kwa sababu Kigoto ni mtaa mwingine na Songa Mbele ni mtaa mwingine. Kwa hiyo tunapitisha barabara za milima kwa kupitia njia ya magari, hata bajaji au pikipiki zinaweza kupita kwa njia ya unafuu. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hii ni barabara rasmi iliyopimwa na sheria za serikali na ina alama ya beacon zote za serikali kwa ajili ya kuifanya kuwa njia. Njia hii ni barabara ambayo iko katika eneo la Ibanda ya Juu, eneo la Kazamoyo. Kwa hiyo huu ni mtaa wote wa Ibanda ya Juu ikiwemo eneo hili la Kazamoyo. Kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, eneo hili ni eneo ambalo lilikuwa na jabali kubwa sana, yani lina jiwe makubwa, lilikuwa sio barabara, haipitiki. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge pamoja na Rais Mheshimiwa Angeline Mabula na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeweza kuleta fedha hapa katika eneo hili shilingi milioni 3,500,000 kwa ajili ya kuvunja haya majabali ambayo tumeyavunja na upangaji wa mawe, na sasa leo imekuwa ni barabara, wananchi wanapita kwenda katika maeneo ya Mihama. Wengine wanaweza kutokea kwa njia hii ya Kitangiri, lakini pale mbele liko jabali jingine. Tukilivunja hilo, tunaweza tukafanikisha mtu kutoka kwenye kata ya Kirumba kwenda kwenye kata ya Kitangiri kwa kupitia njia ya barabara hii. Na hili swala nimeshatengeneza ombi na Injinia Malobo tumekubaliana. Kwa hiyo kuna mfumo wa fedha ambao naiandaa, ikikamilika tutaweza kuvunja hilo jabali jiwe kubwa ambayo yatasababisha tutokee kata ya Kirumba na kuingiliana na Kitangiri. Na eneo hili ilikuwa kuzikana misiba ilikuwa ni shida sana.
Watu wanapata shida katika kusafirisha maiti, lakini hata wagonjwa. Baada ya kutengeneza barabara hii, pametokea njia ambayo inaweza kufanya huduma hizo na huduma nyingine za kijamii. Kwa leo barabara hii imeanza kutumika rasmi, na zaidi ya miaka 80 ya nyuma ilikuwa haitumiki, kwa sasa inatumika, wananchi wananufaika na barabara.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.